Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa watumishi na wa kutosha, ufinyu wa vitendea kazi, magari ya kuzimia moto, vifaa vya maokozi, mafunzo mbalimbali ya kukabiliana na moto na majanga. Idadi ya askari wanaomaliza mafunzo haya ni 482. Kati yao ni sajini 44 na askari wa kawaida 438 ambao tutawagawanya katika mikoa mbalimbali na baadhi ya vituo hapa Dar es Salaam.
Pia nitazitii sheria zote za Tanzania na za jeshi zitolewazo mara kwa mara. Mungu nisaidie.
Tunatoa shukrani kwa serikali kutupatia nafasi hizo kwa ajili ya kuongeza nguvu ya watumishi katika jeshi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maeneo mbalimbali nchini kumekuwa na kasi kubwa ya ukuaji wa miji, hususan katika majiji ambayo kumekuwepo na ongezeko la ujenzi wa majengo marefu yanayohitaji vifaa vya kisasa ili kuweza kukabiliana na majanga ya moto pindi yanapotokea. Pia ukuaji kasi wa miji umepelekea kuongezeka kwa ujenzi holela katika maeneo mbalimbali nchini, hivyo kusababisha maeneo hayo kutofikiwa kwa urahisi pindi majanga ya moto na mengine yanapotokea. Tunajikuta wakati mwingine unaweza kukunjua hozi mpaka mita 200 ufikie nyumba ambayo imejengwa sehemu ambayo sio. Hata hivyo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeendelea kushirikiana na mamlaka mbalimbali zinazohusika ili kuweza kutatua changamoto hizo kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, umma wa Tanzania una matarajio makubwa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Matarajio hayo ni pamoja na kuokoa maisha na mali zao wakati wa majanga mbalimbali kama vile ya ajali, moto, mafuriko pamoja na majanga mengine. Hata hivyo, jeshi linakabiliwa na changamoto kubwa hivi sasa ikiwemo kuongezeka kwa vichocheo vya moto kama vile kugunduliwa kwa gesi pamoja na usafishaji wa gesi kutoka Mtwara mpaka Kinyerezi na pamoja na usafishaji wa gesi katika jiji la Dar es Salaam. Sasa hivi viwanda vingi Dar es Salaam vinatumia gesi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo ambayo tunataka tuikabili. Nakumbuka miezi mitatu iliyokwisha kule South Korea kulitokea leakage ya gesi kwenye mji mkuu wa Korea, na kwa bahati mbaya wakafariki wazimamoto 37 kutokana na mlipuko wa ile gesi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo wazimamoto wanazo zinakuja huko mbele ya safari.
Ya changamoto za kazi zetu ambazo tunakutana nazo.